Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linawashikilia walimu 8 kwa tuhuma za wizi wa kimtandao uliofanyika katika benki ya Mwalimu Commercial. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema walimu hao wanatuhumiwa kuiba kiasi cha fedha cha zaidi ya shilingi milioni 200, ambapo katika uchunguzi uliofanywa na jeshi la polisi wamefanikiwa kukamata kiasi cha shilingi milioni 20 pamoja na pikipiki kutoka kwa walimu hao. Katika hatua nyingine, Mutafungwa amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi na pindi uchunguzi utakapokamilika watuhumiwa watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Tumsikilize kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa akizungumza na waandishi wa habari.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa ambao wamefanya wizi kwa njia ya mtandao. Tukio hili la wizi kwa njia ya mtandao limetokea katika benki ambayo inaitwa Mwalimu Commercial Bank ambayo iko hapa jijini Mwanza. Tukio hilo lilifanyika kwa njia ya mtandao na liligundulika tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu. Walibaini wizi wa kiasi kikubwa cha fedha kutoka kwenye benki hiyo kwa njia hiyo ya mtandao. Tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao ambao idadi yao ni 8 wakiwa wamejihusisha na wizi huo, ambapo waliingilia mawasiliano na akaunti za hiyo benki na kufanikiwa kuchukua kiasi cha fedha ambacho ni shilingi milioni 273,800,000 na kuzihamishia kwenye akaunti zao. Kiasi ambacho kimeibiwa cha fedha ni fedha shilingi milioni 273,800,000. Kwa hiyo watu hawa 8 ambao wengi wao wote ni walimu wa shule ya msingi ambao tumewashikilia, na katika kuwahoji walimu hawa tumefanikiwa kupata vitu mbalimbali ambavyo tayari walikwisha vinunua kupitia wizi huo. Lakini katika kuwapekua tumefanikiwa pia kupata kiasi cha fedha ambacho tayari walishakitoa kwenye taratibu za kibenki na kuwa nazo katika mikono yao. Walimu wao sasa wanahojiwa na uchunguzi utakapokuwa umekamilika basi watafikishwa mahakamani. Wa kwanza anaitwa Gaspar Maganga, huyu ni mkazi wa Sengerema, mwalimu wa shule ya msingi Kilabela. Marwa Samuel Mwita, mwalimu shule ya msingi Nyitundu Sengerema. Masaba Kiula Mnanka, mwalimu shule ya sekondari Kilabela, mkazi wa Sengerema. Harold Bernard Mabia, mwalimu shule ya msingi Bugumbikiso, mkazi wa Sengerema. Clever Gibson Banda, mwalimu shule ya sekondari Nyamatongo, mkazi wa Sengerema. Just Otieno Ndiege, mwalimu shule ya msingi Ishishangolo, mkazi wa Sengerema. Frederick Awori Ndiege, mwalimu shule ya msingi Pamba C, mkazi wa Ilemela. Steven Sambali, jina maarufu Wallace, mwalimu shule ya msingi Nyangongwa, mkazi wa Nyang'hwale katika mkoa wa Geita. Hawa na wenyewe pia tuliweza kuwakamata wakiwa na pikipiki ambazo wamezinunua kutokana na hizo fedha za wizi.